Thank you, bunge oye. Kwanza nataka nishukuru Mr. Speaker. Kuna hili jambo la abduction. Kakamega sasa ni kama tunaanza kufanywa kawa wafungwa. Na wakati Mheshimiwa Gavana ulikuwa unatafuta hii kura ya ugavana, hakuna mahali ulikuja ukatuambia kwamba utakuwa unawindana na wale ambao wanakosoa uongozi wako. In fact ulisema kwamba unaenda kudeliver ile Mheshimiwa Oparanya alikuwa ameachia kwa barabara. Lakini saa hii tunaona hata juzi umekaa kikao Kakamega na watu fulani kutoka hapa Mumias, ukiwa na malengo ya kwamba unataka kuangamiza vijana wa bunge. Sisi kama vijana, sisi tunasema kwa sauti moja, hii Kakamega ni yetu sisi wote. In fact wewe utatoka uache sisi vijana tukiwa bado hapa Mumias ama tukiwa hapa Kakamega. Kitu cha maana chenye wewe ungefanya, ungeangalia kwa hii maneno yenye sisi tunakuambia uone kuna ukweli ama kuna nini. Na kama unajua kuna ukweli kwa hii maneno, afadhali ukae chini urekebishe. Serikali yako yote, Mheshimiwa Governor, iko tu na ukora. Mpaka wameenda kwa extent. Mtu anajitengenezea pay bill yake anapeleka pale mochari Kakamega. Pesa zinaanza kutumwa kwa akaunti yake. Yaani mtu amekufiwa, mtu wa Kakamega amefiwa, lakini tena mtu wako ametengeneza pay bill yake amepeleka pale, watu wetu wanalipa pesa zikienda kwa akaunti yake, akijinufaisha yeye mwenyewe. Sisi Mheshimiwa Gavana hatujazoea hizo vitu hapa. Na hatutaki kudanganya ati mara wewe mara one term, mara two term, hapana. Vile umetangaza vita ati ya kwamba unataka kutupoteza sisi wanabunge, we are ready. Tukujie tupoteze vile unafikiria, but ukae ukijua siku ya nyani kufa kila mtu huteleza. Ni vizuri utatupoteza, lakini ujue miti zote zitateleza na hao wananchi watakuwa wanakuuliza kwa nini ulipoteza hawa vijana. So kijana yeyote akipatikana amepotea hapa Mumias, Mheshimiwa Governor, wewe na watu wako, you will be responsible. Utatuambia huyo kijana ameenda wapi, kwa sababu tayari mmekaa kikao huko na tumepata habari zote vile zilikuwa huko. Tuko na information vile mlikaa, tuko na information vile umepanga magari tatu ya kupoteza vijana hapa. Panga. Lakini ile ya Khwisero tena itakuwa hapa, kwa sababu pia sisi tumezaliwa tu na watu kama wewe, na hatutakubali watu wetu wachezewe. Tumeimba maneno ya hii level 4 mara mingi sana, tumeimba maneno ya hii level 4. Watu wetu wakienda hapa level 4, mmeleta kitu kingine hapo inaitwa SHA. Hiyo kitu haifanyi kazi. Watu wanaenda hapa wanakufia hapa outpatient. Daktari amekataa kumshughulikia kwa sababu hana SHA. Na maybe ule mama ametoka kule chini Musango ni mgonjwa amelemewa, hana SHA, yeye hajui maneno ya SHA. Hana hiyo 130 ama 140. Lakini anakufa kwa sababu ati hakuna pesa ya kufanya nini ya kumshughulikia. Sisi kama wananchi hapa tunasema vile Mheshimiwa Rais alisema kwamba matibabu ikuje kwa kila mwananchi. Wacha tu matibabu. Hii maneno ingine mmeweka, hii maneno ya eti ya kusumbua sumbua wananchi, hii wachaneni nayo. Barabara zetu ni mbaya. Mheshimiwa Naicca juzi ametusaidia kidogo akatuzibia zibia mashimo. Lakini wewe ile barabara ulikuja mwenyewe ukalaunch hapa Bomani, ukasema iende mpaka Indangalasia, mpaka saa hii. Kitu tunaonanga contractor akikuja pale ni kuweka tu, kuchimba shimo tu na anaweka hapo culvert. Sisi hatutaki maculvert, tunataka lami bwana. Hii maneno yenye unatufanyia hii ni mchezo, tunataka lami. Nataka lami ipite, watu wetu watoke hapa wakienda kule Ogalo, wakienda Indangalasia waende vizuri. Hii maneno ingine mmeanza kutufanyia vituko hapa mara oh mara nini, sisi hatutaki hiyo. Umekuja na slogan nyingine unatuambia hapa sasa unataka utengeneze 2 kilometers. Nani alikwambia sisi tunataka 2 kilometers? Kama ulijua ni 2 kilometers, kwa nini ulikuwa unaenda kuweka foundation stone kule Indangalasia? Kwenda kudanganya wale watu. Sisi tunasema kwa sauti moja, haya ndio maneno inafanya sisi tuongee. Na hatuongei ya kwamba sisi tunakuchukia. Tunaongea ili usikie urekebishe. Na kama unajua kuna waziri wako mwenye anafanya hizi vituko na hataki kuonekana, we mwenyewe kaa chini, fanya mabadiliko. Tuko na vijana wengi hii Kakamega wamesoma, wanaweza fanya kazi ya uwaziri.
Uchukueko tu mtu mwenye ako qualify, umweke kwa ofisi, umwambie wewe simamia maneno ya barabara, wewe simamia maneno ya afya, wewe simamia maneno ya environment. Uone vile Kakamega itakuwa. Lakini hivi tuko mmeanza hivi bwana governor na mnatutishia, we are ready. Nyinyi tubebeni vile mnazoea, lakini mjue hata mkitubeba hamtabeba vijana wote wa Kakamega. Kuna vijana milioni karibu zaidi ya 5 wako Kakamega, na huwezi watoa wote hao watu, kwa sababu hii Kenya saa hii mahali tumefikia, sisi tunasema tu tunataka tusikie ground. Na kama we governor, shuka chini, sikia ground. Kama hutaki kusikia ground, na sisi ndio ground. Usitarajie kuna ground ingine. Usitarajie utaona mtu huko akikuja anakuambia tufanye hivi. Wale wanakuja kwako watumbo wenye, wengine walikuwa ma MCA hapa Mumias. Walifanya kazi mbaya, tuliwatuma nyumbani. Lakini wanakuja huko kwa ofisi kukuambia ati wanataka watakusaidia nini? Tafuta qualified people. Nenda kwa taxi, chukua mtu wa taxi mmoja, mweke pale akuadvise. Nenda kwa bodaboda, chukua mtu mmoja, mweke pale akuadvise. Lakini maneno unaanza kuchukua hapa mabrokers wa hii town, unasema ati umechukua watu wa kusaidia Kakamega. Ah, watu they cannot help you. Weka chini uangalie vizuri. Hivi tuko wanakuambia tutapoteza, tutapoteza, wanaharibia wewe. Automatically wewe ukianguka kura watakuruka, wataenda kwa mwingine. Lakini sisi tunasema hatungependa uanguke. Tunataka ufanye kazi mzuri ili hao watu wakupatie miaka ingine. Lakini wewe ukiendelea kusikiza hao watu bado unaenda nyumbani. So mimi sitachosha, yangu ni hayo. Lakini kumbuka sana, unahatarisha maisha ya watu hapa Mumias level 4. Wagonjwa wetu wakienda pale, umeweka soja wawili kwa gate. Kule nyuma kuko hivyo. Ukitaka kwenda Shitughumi saa hii shortcut iko tu hapa, unafika tu hapa Mosako na una cross, unaingia Shitughumi. Hebu niambie yule mgonjwa mwenye ako pale ward ako safe? So sisi tukiongea hivi maneno, Mheshimiwa Gavana, si ati tunakutusi. Tunaongea maneno ambayo yanahusu hawa wananchi, maneno ambayo yanaumiza hawa wananchi. Yangu ni hayo tu.